Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Ah, nimeshajua.
Ushajua tayari eh? Umesikia masaibu ambayo tumeletewa hapa Radio Jambo, Mama Chelsea?
Masaibu gani?
Huyu ndugu anasema eti mlikosana kwa sababu ndugu yako alimpelekea maneno za fitina, ati uko na mama mwingine ambaye anakuharibu.
Mama mgani?
Hata hakutueleza ni mama mgani, lakini yuko hapa kwa line. Bwana Karume.
Yeah.
Hebu eleza.
Sitaki kuongea na huyo mtu, nitakata simu.
Oh, usikate mami, usikate tafadhali, usikate. Okay, wacha tuongee naye. Oh, kwa hivyo wacha nimuulize, ni mama mgani huyo unasema ati alikuwa anaharibu mke wako, Bwana Karume?
Ndugu anaitwa Esther na wamekaa
Sitaki kusikia sauti yake, nitakata simu mkiendelea hivyo.
Okay. Sasa aki Mama Chelsea, sasa sitakuwa ngumu kuuliza maswali kwa sababu lazima niulize swali alafu niongee na wewe. Wewe hutaongea na yeye, mimi ndo naongea na yeye. Ni sawa hivyo Mama Chelsea?
Lakini sauti yake ndio sitaki kusikia.
Hata sauti yake hutaki kusikia?
Ah, sitaki kuisikia. Na jaribu kutaja Esther hapo.
Asijaribu pia kutaja Esther.
Eh.
Kwani alikukosea vipi Bi Mama Chelsea?
Nilimwachia bibi yangu akuwe bibi yake.
Ulimwachia
Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake. Ananifuatafuata nini?
Ulimwachia ndugu yako?
Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake.
Ndugu yako akuwe bibi yake?
Eh.
Okay, Mama Chelsea.
Eh.
Kwani huu mume wako ni gay?
Ni gay kabisa. Hakuna ya chuma na ya mbele.
Guy. Kivipi? Sielewi.
Akikutana na wanaume pia ako na wao, akipatana na wanawake pia ako hapo.
Anapenda wanaume
sana.
Oh my God.
Kwa hivyo alikuwa na uhusiano na huyu ndugu yako?
Hata mtoto wa ndugu yake.
Hata mtoto wa ndugu yake.
Huyo mtoto wa ndugu yake ndio nilimwachia mara ya kwanza akuwe kama bibi yake. Sijui walikosania nini akamfukuza.
Msichana ama mvulana?
Mvulana.
Wololo. Hii sijaisikia. Kwa hivyo unasema
Ndio nikuambia sasa.
Ha. Okay, alafu sasa ikakuwaje?
Mi sijui venye walipelekana, mi sikuwa.
Alafu baadaye ndiye akaanza uhusiano na ndugu yako.
Venye nilirudi ndio akaleta ndugu yangu akaanza tena uhusiano.
Sasa uliwapata wakifanya nini?
Wakiwa Kasarani.
Okay. Okay, na umesema pia hutaki kusikia sauti ya
Tuliachania kwa OCS.
Mkafanya nini?
Tuliachania kwa OCS, alinipeleka hadi kwa OCS nikakaa seli wiki mzima.
Alikupeleka kwa polisi?
Eh.
Na alikuwa anakupeleka kwa nini?
Ati ndio nirudishe cha vinya.
Cha vinya ndio gani tena?
Kurudisha cha lazima.
Oh, urudishe kwa kilazima.
Eh.
Ukakataa.
Akaniambia nisipomrudishia pesa yake 36,000 niwekwe kwa Range Rover. Kwa GK. Mi nikamrudishia, nika choose option A. Which is kurudisha pesa, kukaa siri bila bwana.
Okay, hiyo pesa ulikuwa unarudisha kwani ulikuwa na deni lake?
Alikuwa amenitumia ndio nirudi. Alikuwa anafikiria mimi naweza rudi juu ya pesa yake.
Oh, alikuwa amekutumia pesa ndio urudi.
Alikuwa ananionga na pesa.
Oh, akakutumia 36,000.
Eh.
Okay, Mama Chelsea, si unaweza tulia kidogo niongee na Karume. Tafadhali usikate simu. Wacha niongee naye. Karume.
Yes, ndugu.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Ndugu yangu, nimesikia bila nasema yote.
Una uhusiano na wanaume wenzako?
Ndugu yangu, Mungu ndio shahidi wangu.